Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mwalimu Frank Bwenge. Katika namna ya shukrani, lakini pia kwa neema ambayo Mungu ameachilia kwa mwaka huu, napenda kumshukuru kila mmoja ambaye ameshiriki pamoja na sisi katika madhabahu hii ya Biblia Times, lakini pia bila kusahau madhabahu ya Frank Bwenge ya YouTube. Napenda kuwashukuru wote ambao wamekuwa pamoja na sisi, ambao wamehakikisha kwamba katika maombi wanakuwa na sisi, lakini pia wote ambao wamekuwa sehemu ya kujenga ufalme huu, especially kwenye uinjilishaji. Ni mengi ambayo tumeyafanya, especially ikija kwenye jambo hilo, na of course yanaweza yakawa hayajatosha, lakini tunamshukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo ameachilia, na naamini watu wengi sana Mungu amewagusa maisha yao, especially ya kiroho. Watu wengi sana wamebadilika, watu wengi ambao walikuwa pengine hawaombi by now, naamini wana ile kiu ya kumtaka Mungu, ya kuomba. Na nataka nichukue nafasi hii pia kukuomba wewe ambaye Mungu amekupa kibali cha 2025 kuendelea kuwa karibu na madhabahu zetu zote za mtandaoni, ikiwepo WhatsApp, ikiwepo YouTube, ikiwepo Instagram, ikiwepo TikTok, ikiwepo Thread na mitandao mingine, Facebook na mitandao mingine ambako Mungu ametupa neema ya kuwako. Kwa hiyo ninaomba endelea kuwa na sisi, subscribe, like, comment, endelea kuwa sehemu ya madhabahu hizo kwa namna yoyote ile ambayo utaona inafaa. Basi nikutakie siku njema, nikutakie mwaka mpya wenye mafanikio, nikutamkie kibali kwa mwaka 2025, nikutamkie neema nyingi zaidi kwa mwaka 2025, nikutamkie baraka za kila rangi, kila aina kwa mwaka 2025, nikutamkie nguvu na uweza wa Bwana kuwa juu yako kwa mwaka 2025. Tunachohitaji kuwa ni kuwa watii tu katika jina la Yesu Kristo. Mungu aendelee kukufundisha. Hakikisha kwenye matamanio yako 2025, tamanio la kwanza linakuwa ni wewe kuwa na ushirika na Mungu, kuwa karibu zaidi na Mungu. Tafadhali, bila kuwa na Mungu una uwezo wa kupewa vyote unavyovitaka na adui akavichukua kama vyake. Lakini kama atakupa Mungu mwenyewe kwa sababu ya mahusiano mlionayo, nataka nikwambie hakuna ambaye anaweza kukichukua. Shetani alishindwa kugusa chochote kwa Ayubu kwa sababu Ayubu alikuwa na ushirika na Mungu. Kuwa na ushirika na Mungu ni kuwa karibu na Mungu zaidi ya tunavyofikiria. Sio kusema namjua tu Mungu alafu kaishia hapo. Kwa hiyo hakikisha kwa mwaka 2025 unakuwa karibu zaidi na Mungu kiasi kwamba unaweza kuisikia sauti yake, unaweza kuona maono, anaweza kusema na wewe waziwazi na ukaelewa nini unafanya. Nataka nikwambie sauti ya Mungu ndo mtaji mkubwa zaidi ya vile unavyofikiri. Nataka nikwambie sauti ya Mungu ilifanya fimbo aliyokuwa nayo Musa ikaweza kutumika kuwavusha wana wa Israeli. Nataka nikwambie mikate na wale samaki walitumika na Bwana kuwalisha wale watu wote waliokuwepo pale. Ni very very simple unapoisikia sauti ya Mungu anasema nini na ukafanya anavyosema. Nataka nikwambie huo ni mtaji mkubwa zaidi. Kwa mwaka 2025 nataka nikwambie jitahidi kuhakikisha unaisikia sauti ya Mungu zaidi ya chochote, kwa maana ule ndo mtaji mkubwa zaidi. Mungu akisema ukauze nyanya, I'm telling you, hautakuwa muuza nyanya wa kawaida. Nikutakie siku njema. Happy New Year.